Pengine labda nilichokishika mkononi unaweza ukajiuliza ni kitu gani ambacho nataka nikizungumze kwa wakati huu. Hii ni kutokana na mkali wa mchezo wa tennis hapo jana, Rafael Nadal ametangaza kustaafu mchezo huo. Lakini nchini kwetu Tanzania, kocha wa timu ya Simba Sports Club David Fadlu naye kuna uhatari ambao ameutengeneza kwenye kikosi chake kama Rafael Nadal uhatari aliotengeneza katika mchezo wa tennis. Je, ni uhatari gani ambao Fadlu ameutengeneza katika kikosi cha Simba Sports Club? Nisimalize maneno, nipo na brother Godlisten MURO, ndiye ambaye atatutajia uhatari gani ambao umetengenezwa katika kikosi cha David Fadlu, maeneo gani hatari, maeneo gani ambayo yamempa magoli katika michezo ambayo amecheza ya NBC Premier League. Lakini kabla tujamsikiliza Godlisten MURO, tuwashukuru wale ambao wanatupa nguvu, Jaba Air Solution International Trade, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Chukua namba yao ya simu ambayo unaiona hapo, wasiliana nao. Wao siku zao ni chache. Tukiagiza mzigo wako baada ya siku mbili tatu, imechelewa sana, siku 5 mzigo wako utakuwa tayari umeshaupata. Brother Godlisten MURO, upo vizuri?
Yusufu Katalambula, Mungu ni mkubwa, tuko vizuri.
Ushakufuatilia kidogo masuala ya tennis?
Tenisi mzee wangu tangu enzi za kina Serena Williams na Venus Williams ndo wametukuza katika tunakuwa kwenye dunia ya michezo.
Yes.
Wao ndio tunafuatilia sana, lakini umemtaja Rafael Nadal. Huyu ni Mhispaniola ambaye wakati anapambana kutengeneza ubora wake, mpinzani wake wa jadi unamkumbuka kutoka Uswisi, anaitwa Roger Federer.
Yeah. Yes. Yeah. Ni Roger Federer.
Sasa hawa ndo walikuwa mahasimu wa jadi kwenye mchezo wa tenisi mpaka baadaye alipoanza kuvunja rekodi zao bwana mmoja kuita Novak Djokovic.
Novak Djokovic.
Kwa hiyo hawa ndo walikuwa watu wa hatari kwa nyakati hizo. Kizazi hichi kipya ndo unaona cha kina Songa na kadhalika, lakini mtu kweli kweli na anastaafu wakati ambao taifa lake pia la Hispania limekuwa na wakati bora sana, ndio mabingwa wa Olimpiki iliyopita, ndio mabingwa wa Euro iliyopita, Madrid ndio mabingwa wa UEFA, lakini Nadal anastaafu katika mwaka ambao taifa la Hispania limekuwa la sherehe kila kukicha.
Yes. Yes. Sahihi. Yeah. Wa Euro. Sahihi. Yeah. Na katika elimu ya ukocha ambayo amesomea Fadlu, aliwahi kupita maeneo ya Spain.
Bwana we, yule ni kama mzungu tu, sababu kakochi mpaka Lokomotiv Moscow akiwa kocha msaidizi pale.
Yes. Sahihi. Umeona?
Naam.
Ni mtu mkubwa.
Yes.
Tutakuja siku nyingine kumuelezea. Ujue tumemuelezea sana Fadlu, lakini kuna baadhi ya engo ambazo hatujazigusa wana Simba zijue, maana Lokomotiv huko kafundisha kama kocha msaidizi na kadhalika.
Zipo nyingi. Naam. Yeah, yes. Yeah, tulizungumza wakati fulani klabu alizopita Lokomotiv Moscow ya Urusi.
Yes. Yeah.
Yes, na umegusa ameathiri vipi timu yake, athari chanya, inasema ile positive impact ambayo imepatikana baada ya Fadlu kuwepo, na hasa umegusa mchango wa mabao ambao position mbalimbali ndani ya klabu ya Simba ndani ya kikosi chake zimechangia kwa kiwango gani.
Yes. Yeah. Yes. Yes. Sahihi.
Yes, huwa tunapenda sana kuona katika soka la kisasa involvement ya moja kwa moja, uhusika ule wa moja kwa moja wa utengenezaji wa ushindi ama mabao kwenye kikosi. Na Katala, unakumbuka vema, Simba ameshacheza michezo mitano so far.
Yes.
Nafikiri ni Fountain Gate, Tabora, Azam, Coastal pamoja na Dodoma Jiji.
Yes.
Yes, nafikiri hiyo michezo mitano ameshafunga mabao 12.
Yeah.
Yaani ule ni wastani wa kufunga mabao mawili katika kila mchezo.
Kila mchezo. Yes.
Kwa sababu 12 gawanya kwa michezo mitano unapata 2.4, 2.4.
Yes.
Hapa nakurudisha sasa kwenye darasa la hisabati ambao mzee wangu ulikimbia tebo, ulipofika tebo ya 7 tu ukasema sizitaki mbichi hizi.
Yeah. Kuna mambo sio mengi. Mimi nilishia tebo ya 3 tu.
Kwa hiyo 2.4, uzuri hakuna bao ambao utasema ni fraction ya bao, yani sehemu ya bao, kwamba useme 0.4 bao, 0.5, hizo ni hesabu tu.
Yes.
Lakini ukifanya approximation kwa maana ile makadirio unapata ni mabao mawili katika kila mchezo.
Yes.
Kwanza ni kitu chanya kwake, hasa ukipiga mahesabu msimu uliopita, kilichoikwamisha Simba iliyokuwa chini ya Robertinho, baadaye ikawa chini ya Benchikha, ikamaliza chini ya Mgunda, kwenda michuano ya CAF Champions League msimu huu wa 24-25 na wakadumbukia kwenye shirikisho, ilikuwa ni goal difference bro.
Yes. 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 Sahihi.
Hiyo tu ndio ilitengeneza utofauti wa Simba na Azam kwenye nafasi ya pili, sababu wote walikuwa na pointi 69 kama unakumbuka.
Yeah. Yes.
Wote walikuwa wamepoteza sijui michezo miwili, wote walikuwa wamesare michezo miwili.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaona Nafikiri sare zilikuwa 3. Kwa hiyo unaweza kuona nyakati ambazo timu inahitaji kuwa na mabao mengi ni nyakati ambazo unatazama kriteria ya kuwagawanyisha watu wawili wakifungana kwenye pointi mwisho wa msimu.
Yes.
Kwenye ligi yetu namba 1 ni goal difference, tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa.
Sahihi.
Kwa hiyo wameanza na wastani mzuri.
Yes.
Sasa nani wameyachangia haya mabao 12? Kwa haraka na kwa kujali bando la mtazamaji wetu.
Sahihi.
Safu ya ulinzi ambayo mara nyingi inaachwa nyuma sana kwenye kuchangia mabao kwenye timu mbalimbali, haitazamwi sana.
Ndio.
Lakini kwa Simba hii imefanikiwa kutengeneza mabao takribani mawili.
Okay.
Na mabao hayo mawili yametengenezwa kwenye open play. Nikisema open play maana yake ni move ikiwa inaendelea, haijakufa.
Inaendelea.
Move zilizokufa ndo zinatengenezwa set pieces.
Yes.
Kwa mfano penalty ikitokea ni move tayari imeanza, lakini mpira utapigwa kutoka katika moment ya mpira uliokufa. Ndio maana inaitwa dead balls ama wanaita set plays ama set pieces.
Yes.
Kwa penalty, corner, mpira wa kurusha na kadhalika.
Yes.
Sasa bao alilofunga Che Fondoh Malone, unakumbuka vyema?
Yes.
Ilikuwa ni bao ambalo lilitokana na kona fupi ilianzishwa, Jean Charles Ahoua akapiga mpira ndani, Che Fondoh akafunga kwa kichwa, na ndio bao la kwanza la msimu la Simba.
Sahihi. Yes.
Bao lingine ndio alilokuja kufunga Mohamed Hussein Zimbwe, kapteni wa timu.
Yeah.
Bao ambalo makosa yaliyofanyika kwenye lango la Coastal na golikipa Lei Ngumbi Matampi yalimpa fursa Shabalala kufunga.
Matampi, yes. Hivi ndivyo ambavyo tunahitimisha kumzungumzia kocha wa timu ya Simba Sports Club. Naye si mwingine ni kocha David Fadlu, jinsi gani ambavyo imetengeneza Simba ambayo inaweza kukupa magoli kwenye maeneo yote matatu, kwa maana eneo la ulinzi, eneo la kiungo na eneo la ushambuliaji. Lakini kwa nyakati zote tulikuwa tukipewa nguvu na Tana Pool Table, mabingwa wa kuneneza mapool table, anapatikana Mabibo Hostel. Chukua namba ya simu ambayo Odo Nuru anaipitisha hapo ili nawe uwe miongoni mwa wale ambao wanafaidika na Tana Pool Table. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, nilikuwa naye Godlisten MURO, nyuma ya kamera ni Odo Nuru. Bye bye.
Komoe Stars, habari yako mpenzi mtazamaji wa Data Sports, mwana soka mwenzangu, mpenzi wa michezo mwenzangu. Jina langu ni Godlisten MURO, mchambuzi wa soka hapa Tanzania, soka la hapa Tanzania, Afrika pamoja na duniani kwa ujumla. Nafuatilia Data Sports, naipenda Data Sports. Data Sports, no blah blah.
Dominic Salamba, mchambuzi wa michezo Tanzania, ninafuatilia Data Sports. Data Sports, no blah, no blah blah, no blah blah.